Kwa niaba ya wananchi wa Makongorosi na wilaya ya Chunya, kwanza tunakushukuru sana kwa siku ya leo kuweza kufika kwenye kata yetu ya Bwawani, lakini kwenye shina letu namba 32. Hii imekuwa ni historia kwa chama chetu cha Mapinduzi na hasa tawi letu namba 32. Tunasema asante sana na karibu tena, kama ambavyo umeahidi utarudi tena. Kama ambavyo umetangulia kusema kwenye hotuba yako kwamba ziara yako ya leo ilikuwa ni kupita kuimarisha uhai wa chama hasa kwenye ngazi ya mabalozi. Sisi tunashukuru na umeona namna wanachama na wapenzi na wananchi wa Makongorosi walivyojitokeza na wamependeza kwa kuvaa kijani kuonyesha uhai ulipo. Lakini pia hapa kwenye mamlaka ya mji mdogo kulikuwa kunaongozwa kata ya Makongorosi ilikuwa inaongozwa na diwani wa upinzani, lakini kwenye uchaguzi wa mwaka jana hawa unaona wapenzi na wanachama waliweza kufanya mambo na Chama cha Mapinduzi kiweza kuongoza na kuchukua kata zote mbili kwa maana ya Makongorosi na Bwawani. Jambo la pili, umefika huku katika kukagua miradi ya maendeleo. Tumepitisha VETA, umeona barabara yetu ya kutoka Chunya Makongorosi, umeona kituo cha afya, na niseme tu kwenye ilani hii ambayo umekuwa umeionyesha hapa, barabara yetu ambayo inaanzia Makongorosi imetengwa kilomita 56 kwenye bajeti ya mwaka huu ambayo itafika mpaka Lupa karibia Mtanila pale. Lakini pia hapa kuna mradi mkubwa wa maji unaendelea kukamilika na mpaka sasa hivi imefika 90%. Haya ni matunda mazuri ya Chama cha Mapinduzi na yameelezwa kwenye ilani. Wananchi sasa hivi mabomba yameshapita mitaani, wanafanya connection, wanataka na wao waoge maji ya mvua kama wananchi wengine wa Tanzania walivyo. Kituo cha afya kama kile ulichokiona, tumepata milioni 400, mambo mazuri yanaendelea. Tuna imani mpaka kufika mwisho wa mwaka huu kituo kitakuwa kimekamilika na wananchi hawa wa Makongorosi wataweza kutumia vizuri. Kwenye upande wa barabara, Rais wetu Samia awamu ya 6 ametupa milioni 500 kwa wilaya yetu ya Chunya. Lakini kana kwamba haitoshi, juzi tumepokea barua, viongozi wa TARURA watakuwa hapa, watakuwa mashahidi. Tumepata wilaya ya Chunya tumeongezewa tena bilioni 1 kwa ajili ya barabara za TARURA. Na sisi barabara yetu ya kutoka Makongorosi kwenda Karungu itajengwa vizuri kwa kiwango cha changarawe. Kuna mambo mengine mengi mazuri yataendelea kufanyika chini ya uongozi wa Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa kuwa mimi mkutano huu sio wangu, tarehe 25 na 26 nitakuja hapa, tutakuwa kwenye kata ya Bwawani na Makongorosi. Tutaongea mengi na mengine mazuri zaidi ambayo tutawaeleza tuliokuwa tumewaahidi, yale ambayo yameweza kufanyika na mengine ambayo yataendelea kufanyika. Lakini kwa kuwa mkutano huu ni wa ndani ya chama na tulitoka hapa tukaenda kufungua ofisi yetu ya kata pale ya Bwawani, wao wameweza kutufungulia. Katika risala wamesema wana mahitaji. Kwa kuwa wana mahitaji, wakikwambia kwako wewe manake ni ombi. Sasa kabla hajafika huko mbele, na sisi watu wa Chunya lazima kwanza tuanze kuunga mkono. Na mimi nianze kuunga mkono kwenye ofisi yetu ile pale, nitoe mifuko 50 ya saruji. Tunataka tuone chama kiendelea kung'ara, chama kiendelee kushika hatamu. CCM oye! Asanteni sana, tukutane tarehe 25 tarehe 26 katika kuweka mambo sawa na tueleze nini tutakachofanya. Makongorosi.